Nilivyomuona Mama Tibaijuka, mimi akili yangu siku zote najuaga Mama Tibaijuka anakaa Makongo. Kwa mimi nikaona labda hili jambo la Makongo, na nilikuwa ziarani Shinyanga huko. Nilichokifanya mimi nikachukua ile clip nikatumia wataalamu wangu na nikasahau. Nimerudi hapa Dar es Salaam toka ziara ile ya kanda ya Ziwa siku ya Alhamis. Nikapanga ratiba za jimboni. Nikawa nimechoka sana. Kwa nikashauriwa Jumamosi nipumzike. Nilipopumzika akaja mtu ananiambia, umeona jambo la Tibaijuka? Nikamwambia nililiona sijafanyia kazi. Akanambia bwana, kuna mtu kanifuata. Huyo mtu ni rafiki yangu. Anamtajia rafiki yangu mwingine, anamwambia bwana, pale wanakutafuta wenye kituo. Kwa wamepita kwa rafiki yangu mmoja, yule ni mudu, akamfuata huyu sasa naye ni mudu. Sasa Mheshimiwa Waziri, pale kuna 300 yako. Mimi milioni 300 nazipeleka wapi? Mheshimiwa Rais ameniamini, amenipa hii dhamana. Na Biblia inasema rushwa huleta upofu. Ukija hapo ushachukua 300 hapo usimwangalie mtu usoni. Unaangalia huku, unaanza kutoa maelezo, unaongelea ile miti, unaongelea ile gorofa, utachanganya maneno hapa. Na mimi nasema tulikuwa napewa zile 300 zangu naelezewa, nikapewa na migao mingine ilipopita. Mimi ndo nilikuwa nasubiriwa. Kwa akamwambia bwana, zile kazi zilitoka hazikufika. Na niwaambie Watanzania wote, mtu akwambia kuna hela ya waziri, ng'ang'ania ukamuone mwenyewe. Sababu kazi hiyo mimi sifanyi. Mimi mtu akwambia nakuja kwa waziri, mwambie nipeleke nikamuone yeye ili uthibitishe nimemuona. Sifanyi kazi hiyo. Pesa naolipa na Mama Samia inanitosha. Isiponitosha nitamwambia mama nina shida nisaidie. Lakini sio kufika wakati kutumia pesa kupindisha haki za watu. Sasa nyinyi, sijui hata nyinyi, unajua na nyinyi matajiri wenu mwasaidie.